Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako ninaamini Bwana ametujalia neema ya kupata kujifunza mapenzi yake, na siku ya leo tuangalie somo linalosema umuhimu wa kumuuliza Mungu. Umuhimu wa kumuuliza Mungu ni somo ambalo linalenga kutujenga kuwa tusipende kufanya vitu bila kumuuliza Mungu kwa jambo je, ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu utakapofanya hivyo unajiweka katika hatari fulani hivi. Lakini hatutafanya hivyo, hatajifunza bila kuzingatia Biblia inasemaje kuhusu kumuuliza Mungu. Na leo tunaangalia kisa cha Yoshua na Wagibeoni, na fungu linalotuongoza ni kitabu cha Yoshua sura ya 9, ambapo anasema basi hawa watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Sura ya 9 inaanza kutuelezea kile ambacho Yoshua alikuwa amefanya, na kuna taifa moja likawa limesikia kile ambacho mataifa mengine yanatendwa, mfano Yeriko ilivyoangushwa, mji wa Hai ulivyochakazwa vibaya sana. Kwa hiyo Wagibeoni wakaogopa, hawakuwa pali sana, lakini wakajua kwa moto huu wa Yoshua hakuna atakayesalimika. Wakapanga njama, akamba sasa wanafanyaje? Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na Wahai, wao wakaenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viliba na vinyo vilivyokuwa vikukuu vilivyolaluka laluka na kutiwa viraka. Vyakula, viatu walivyovaa vilikuwa vimechoka, chakula chao, mkate wao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea, mstari wa 6, nao wakamwendea Yoshua hata malangoni huko Gilgali, nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana. Sisi tumetoka nchi ya mbali sana. Kwa hiyo fanyeni agano nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia Wahivi, lakini labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni wanani? Mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali na mbali sana, kwa sababu jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na bali ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri. Kwa hiyo maelezo akatoa kwamba wao wametoka mbali, lakini akaelezea na mambo alionayo, akaonyesha mikate jinsi ambavyo wamechoka. Kwa hiyo akaona ni sawa. Ndio maana sasa, kwa sababu ametaka agano, kwa kuwa alikuwa ametaka agano, akamwambia mstari wa 13, na viliba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimelaluka laluka, na haya mavazi yetu ya viatu vyetu vimekuwa vikukuu, kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani nao pamoja nao. Kisha ikawa mwisho wa siku 3 walisikia ya kuwa watu hao ni jirani zao na kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri. Ukiangalia mstari wa 18 wanasema wana wa Israeli hawakuwapiga kwa sababu wakuwa mkutano, walikuwa wamekwisha kuapia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nao mkutano wakanung'unikia hao wakuu. Lakini tayari walishafanya agano na wasingeweza kuwapiga. Hatari inakuja kwa sababu hawakumuuliza Bwana. Na mwandishi anatuambia ya kuwa basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Lakini tunajifunza nini? Ukija kuangalia hii vita iliyokuja kutokea mpaka Yoshua anasimamisha jua, na ilikuwa ni kuwapigania Wagibeoni, kwa sababu tayari mataifa mengine yalitaka kuwaangamiza Wagibeoni, na hawa wakaenda kuomba msaada kwa Israeli. Sisi tumeshafanya agano, sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Kwa hiyo Yoshua ikabidi aamke aende kupigana kwa ajili ya hawa Wagibeoni. Lakini kosa lilianzia wapi? Kosa lilianzia pale ambako waliweka agano nao bila kumuuliza Bwana.
Na pia tukienda kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21 tunakutana na kisa cha Gibeoni. Ukisoma 21 mstari wa kwanza, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu. Mwaka kwa mwaka. Daudi akaenda akatafuta, akaenda kumuuliza Bwana, kwa nini njaa inazidi miaka yote hii mitatu? Shida ni nini? Mungu akamwambia ni kwa sababu Sauli aliwaua Gibeon. Naona. Kwa hiyo ameua Gibeon, hawa mlishafanya nao agano. Kwa hiyo ukifanya agano na Bwana hata kama oh, it's painful. Eh? Yaani umefanya agano na Bwana, hawa watu sio. Lakini ukishafanya agano haliwezi kuvunjwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa sababu unapofanya agano Mungu analiona na analikubali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuuliza kabla ya kufanya jambo lolote. Na hii sio kwamba ni ishi ya agano peke yake. Unatafuta marafiki wa kufanya nao biashara, hebu muulize Mungu. Unatafuta eneo kununua nyumba, muulize Mungu, ile eneo ni sahihi. Umepata kazi, muulize Mungu, hii kazi ni sahihi. Umepata mwenzi wa maisha, muulize Mungu. Kwa sababu kuna mahali utaingia, kuna mikataba utaingia isiyoweza kuvunjika. Yoshua aliingia mkataba ambao ni mgumu kuvunjika kwa sababu tayari watu wameshawakubali. Unawaondoaje? Uruhusi kuwaua. Wataendelea kuzaana, watabaki katikati yako. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni kazi kwa kuwaondoa. Ni kweli Yoshua aliwabadili, kwa baada ya kuwahoji akamwambia sasa nyinyi kazi yenu itakuwa ni kuchanja kuni. Kwa sababu sasa mmeshatudanganya, hatuwezi kuwaua, hatuwezi kufanya chochote. Lakini Sauli aliyekuja kwenda kinyume kwamba sasa hawa wamefanya tofauti, sio wa hapa, akawaua. Kilichotokea, njaa ikaipiga nchi kwa sababu kuna kanuni ambazo zilivunjwa na Mungu hawezi kuzivunja pia. Kwa hiyo rafiki yangu, natamani siku ya leo utengeneze maisha ya kumuuliza Mungu. Maisha ya kumuuliza Mungu yana changamoto moja, ya kwamba mara nyingi Mungu atafanya tofauti, anaweza akafanya tofauti na vile ulivyotarajia. Kitu unakiona ni chema kabisa, hiki kinafaa, ila ukimuuliza Mungu anakuambia hii, hebu hii achana nayo. Umeshaambiwa kazi hii ina pesa ndefu sana. Na umeona kuna mazingira mazuri, kila kitu kizuri, watu wafanya kazi wanaingia kwenye ile kazi wanaenda sawa, lakini ukimuuliza Mungu anakuambia hapana. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kumuuliza Mungu. Kuna mtu sasa namuulizaje Mungu? Tafuta namna ambayo Mungu huwa anazungumza na wewe na uitumie hiyo njia kumuuliza Mungu. Mfano, kuna watu ambao Mungu anazungumza nao kwa ishara, tumia ishara. Kama wewe unafahamu ndio lugha ambayo Mungu huwa ni nyepesi kuielewa. Sio Mungu mwepesi kuielewa, wewe ni rahisi kuelewa Mungu akicommunicate na wewe. Lakini kuna wengine huwa ni njozi. Kuna wengine huwa ni circumstances. Circumstances inamaanisha kuna vikwazo vinatokea vingi, anajua hii sio ya Bwana. Hata kuingia mahali fulani, mahusiano fulani, hata kufanya kitu fulani, anapomuuliza Mungu, je, hii ni mpango wako? Vikwazo vinakuwa vingi, anajua hapana, hii achana nayo. Kama ingekuwa Bwana njia ingefanya nini? Na kwa sababu yeye ndiyo njia yake ya kuzungumza. Kwa hiyo sasa tafuta njia ya wewe na Mungu ambayo mnaweza kuzungumza. Ni vema kutengeneza namna ya kumuuliza Bwana. Kuna fungu fulani hapa natamani nishare na wewe. Ni sura ya 37 ya kitabu cha Zaburi. Anasema mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Mstari wa 7 anasema ukae kimya mbele zake, nawe umngojee kwa saburi, kipindi cha pili usimkasirikie. Lakini twende kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 5, kuna jambo ambalo natamani pia tujifunze. Mithali sura ya 5. Okay. No, ni Mithali sura ya 3, mstari wa 5. Sio Mithali 5, ni Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Anaposema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo mtumaini Bwana kwa akili yako, kwa nguvu zako au kwa moyo wako wote.
Wala usitegemee akili zako. Akili zako zinaweza kukuambia ni sawa. Ukiangalia hawa Gibeon, mazingira yalikuwa kwa kweli yanashawishi, wametoka mbali, mikate imechoka. Kwa hiyo ukifikiria unaona kwa kweli hawa watu mikate imeingia, imeota, imeingia, imeanza kuota zile fungus na nini. Lakini ukiangalia viatu vyao vimechoka, vimechanika, nguo walizo kama zimepulizwa na upepo wa muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa na sababu nyingi za kukubalika ya kuwa walikuwa sahihi. Lakini muulize Bwana, hata kama mtu aje na sababu gani, aje na muonekano mzuri kiasi gani kwenye maisha yako, muulize Bwana. Hata kama kazi, hata kama mazingira yanashawishi kiasi gani, muulize Mungu, kwa sababu usipomuuliza utaingia katika sala ambayo wakati mwingine itakufanya ujute milele zote. Kwa hiyo muulize Mungu. Changamoto nyingine wengi huwa wanaishia kukataa. Hiyo sasa ni ajenda nyingine kwamba Mungu ameniambia ila sijaelewa, nimekataa. Unafanyaje? Omba rehema. Omba nini? Omba rehema. Mungu ni mwenye rehema. Wagibeoni walibaki na huenda kule mbele walifika mahali wakaisha. Tuweze kujua kwa sababu baadaye mataifa yale yanapotea na nini. Kwa hiyo Mungu ukiomba neema, yeye anajua namna ya kusaidia pale ambako amekuonyesha ishara na ukusikia. Lakini cha moto utakipata. Utakipata kwa sababu Mungu havunji agano. Njia ya kuja kukiondoa kile ni ya sheria. Mungu ana sheria zake ambazo hawezi kuzivunja. Zitakuwa ni za haki kwamba hataonekana amevunja sheria. Kwa hiyo hata kitu kifike mahali kiondoke chenyewe. Kwa sasa lazima patano ya kibiashara na mtu, alafu sasa umekuja kugundua ya kuwa hakuwa mtu sahihi na amesha sign na huwezi kuvunja ile biashara, akwambia sitaki, umeshakubaliana na Mungu, huenda alikwambia au hakukwambia, lakini sasa umekuja kugundua tayari nimeshaharibu kumuuliza Mungu. Mwambie Mungu nisaidie. Kubali kusaidiwa, kubali kunyenyekea, usipigane hiyo vita mwenyewe. Usitengeneze mazingira yule mtu kutoka, kwa sababu utakuwa unavunja sheria ya asili ambayo Mungu ameiweka, na mwisho wa siku mabaya yatakukuta. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, mtegemee Mungu. Yeye ndiye mwenye rehema, ndiye mwenye uwezo. Akiamua kuacha, ataacha kwa sababu zake, na anaweza kubadilisha ajenda mbele kwa mbele. Kwa hiyo wewe mwachie Mungu katika kila jambo, mkili yeye, na yeye atanyosha mapito yako. Kwa hiyo tujifunze kuto kuzitegemea akili zetu, kama ambavyo Mithali ametuambia kama mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkili yeye, naye atanyosha mapito yako. Mstari wa 7 anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kuna mstari mwingine ni sura ya 16 ya kitabu cha Mithali, mstari wa 25 kama sitakosea. Ile fungu limekuja kwenye akili, ninaamini ni itakuwa sawa. Mithali 16:25 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kuna njia ambayo unaweza ukaiona kuwa sawa machoni pako, lakini mwisho wake ikawa njia ya nini? Mwisho wake ikawa njia ya mauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kumuuliza Bwana. Tunamwangalia Daudi kila mahali. Ukienda kitabu cha Samuel utagundua Daudi hakuwa anakwenda vita, vita nyingi alikuwa anamuuliza Bwana. Daudi akamuuliza Bwana, na upandie mji huu? Mungu anamwambia upandie. Kwa hiyo kwa nini kumuuliza Bwana ni muhimu? Kwa sababu sisi tunaona hapa, hatuoni ya mbele. Kwa hiyo tujenge tabia ya kumuuliza Mungu. Tangu leo tengeneza mazingira ya kumuuliza Mungu. Ukianza maisha ya kumuuliza Mungu, maisha yako yatabadilika kabisa. Yatakuwa tofauti, kwa sababu kila kitu utakachokifanya utakuwa na uhakika kimeruhusiwa na Bwana. Na hata kikija kukuharibikia utajua Mungu ana makusudi na hiki. Kuna jambo jema linatokea katika uharibifu, kwa sababu ni cha Bwana. Lakini ikiwa ni cha kwako, ukitokea uharibifu, wakati mwingine ni adhabu kwako, wakati mwingine matokeo ya mshetani, kwa sababu kile jambo sio la Bwana. Kwa hiyo likiwa la Bwana linakuwa na baraka, lakini likiwa sio la Bwana linakuwa halina baraka. Mfano tuangalie nani huyu? Tuangalie Daudi. Daudi wakati amezini na Bathsheba akapata mtoto yule wa kwanza. Hakuwa wa Bwana kwa sababu ni wa zinaa, na Mungu hajakubali lile tukio. Usiniulize habari za Suleimani wa pili, lakini kwanza pale alikuwa ndani ya uovu. Kwa hiyo yule mtoto Daudi alipambana kwa Mungu apone, lakini alipokufa Daudi alikula chakula, kwa sababu alijua huyu ni matokeo ya uovu, na uovu umechukua nafasi ya kuondoka kwa namna hii. Sasa Japokuwa kuna matokeo mengine aliyapata kwa sababu ya lile kosa. Leo si habari ya kuzungumzia Daudi, lakini nikutie moyo kumuuliza Bwana. Nisiende mbali sana na nje na mbali na tunachojifunza leo, lakini tujifunze kumuuliza Bwana. Nataka kwenda shule, muulize Bwana. Kuna vitu vingine ni common sense ya kwamba mimi nina njaa, natakiwa kula, nimuulize Bwana. Kula ikiwa unatakiwa kula. Lakini kumuuliza sio msingi zaidi. Msingi ni mahusiano. Maanake unapomuuliza umejenga mahusiano positive na yeye, unamwamini. Unajua unapomuuliza mtu nifanye kitu hiki nisifanye, unamwamini. Ikitokea haumwamini, usimuulize, kwa sababu ukimuuliza akikwambia hutafanya. Kwa nini hutafanya? Sio kwa sababu alichokwambia jibu sio sahihi, kwa sababu huna imani na majibu yake. Kwa unapomuuliza Mungu, hakikisha una imani ya kuwa atakachosema nitafuata. Kwa sababu ukimuuliza atakujibu, na akikujibu sasa utakuwa tayari kufuata atakachokujibu. Swala muhimu ni kuwa na imani. Jenga imani na Mungu. Jenga imani na Mungu. Ikiwa ukimuuliza akikujibu aufate, kuna wakati utakuwa kwenye wakati mgumu, unaweza ukamuuliza na asikujibu akanyamaza kimya, kwa sababu tabia yako ni ya kutokukubali majibu ya Mungu. Unataka njia zako ndo zipite. Basi Bwana akutie nguvu unapoendelea kutafakari kuyafanyia kazi haya. Na zaidi, ikiwa unapenda basi unaweza kusubscribe, lakini pia zaidi jambo la muhimu sana ni kuendelea kumtafuta Mungu kwenye maisha yako, hasa katika nyakati za mwisho. Yesu anarudi, tengeneza mahusiano yako na Mungu, kwa sababu anayekuja haji kutoa nafasi ya pili, anakuja kuchukua walio wake. Tengeneza mahusiano sasa, katika jina la Yesu, amen.